Tukae tena mezani. Maana yake alitekenya akajua akaona kabisa huu moto mwingine. Sio umenisoma? Kwenye serious Yanga tunakuwa serious ya jambo letu. Sio umenisoma vizuri? Yaani huyu Azam kama kamfunga Simba kamfunga shoga mwenzie. Sisi hawa wote ni wanatupikia chakula. Huyu atuletea askilimu, huyu atupikia chakula. Simba mke wetu, Azam shemeji yetu. Ugomvi wa nini? Huyu wetu tunamkanda kama amesimama. Na tunashukuru bodi yao tupeleka pale Taifa. Ili tulikuwa tukamkandie pale pale Chamazi. Bodi imechungulia, imechungulia kana hawa Yanga uwanja wa Chamazi na uwanja wa Amani unalingana. Umeelewa vizuri? Unajua wale jamaa wana akili yani. Kama ingekuwa na nafasi kubwa kubwa serikalini wale wangetupiga kinyama. Wakachungulia, wakachungulia, akapima viwango vya uwanja wa Amani, wakatizama na uwanja wa Chamazi.
Kota sana.
Wakasema uwanja huu Yanga anaweza kubana, anawafunga hata goli nyingi. Waregeshe Taifa haraka. Kwa akili zao si hatuna punzi. Yanga sisi kama nyumbu. Yaani ukisikia kuna mdudu fulani uko polini anaitwa nani yule? Nani? Kasongo. Ngili. Yaani Yanga mwendo wa ngili. Hatuachi. Leo Azam analambwa.
Alafu
Bodi ya ligi ndio. Yaani kifungwa Azam leo kafungwa Simba, kimefungwa bodi ya ligi. Amini usiamini.
hebu
Ikifungwa Azam leo ndio kafungwa Simba na ndio kafungwa bodi ya ligi.
yani leo hii
Sababu leo hii tunaifunga Azam, tunaifunga Simba katika mgongo wa Azam, tunaifunga bodi ya ligi katika mgongo wa Azam. Leo hii wote watatu tunawafunga.
Na akifungwa Yanga
Kaka, ukiona Trump anaomba samahani tukae kikao, dogo ana mikanyago mikubwa.
furaha ya nani?
Sio ndio vizuri?
Kuelewa?
Dogo ana mikanyago mikubwa. Kwa hiyo Yanga itishiki na Azam wala Simba. Draw tunatoka Ingoma, tunatoka Zanzibar, tulijua bodi ya ligi walikuja na matokeo, na ndio maana wakatangaza Simba imepata goli. Bodi ya kwanza duniani. Bodi ya kwanza duniani. Hata Afghanistani, uko Irani kuna vita, sijui uende Pakistani, India wacheza songi, hakuna bodi ya mpira kama hii. India wameweza juzi juzi tu na wametupita viwango vya mpira. Wewe uone kama bodi mbovu ya TFF hii. Hii ndio TFF yetu kweli inatupeleka 2027 hii.
Ndio hiyo.
Hii kweli ya karia hii.
Hiyo hiyo.
Bwana Makonda bwana. Mheshimiwa Makonda, sisi tunakutakia katika watu wanaokukubali Makonda, mimi nakukubali. Kwanza mtani wangu Msukuma wewe. Utajiri kwenu ng'ombe na mali inafanya mapenzi. Wewe mimi mtani wangu, mimi si moyo. Makonda mtani wangu, naomba kweli mtani, nenda TFF pale katusafishie mapema, sisi wananchi wako tunaumia kwa sababu bodi ya ligi inafanya mapendekezo ya kanuni. We kanuni mfano ya ibara 41 ilimfungia bwana Soa mechi 5, ikamfungia bwana Baka ule Baka Mzanzibari mechi 5, ikaja hiyo hiyo ikamfungia bwana Mwalimu mechi 3.
Inasemaje?
Hiyo kosa ambayo alifanya na Dodoma Jiji masaa sio 72 tena, masaa karibia 100,000 mpaka kukutana na mechi iliyofuata ndio akatoa hukumu baada ya dabi kuisha. Hivi vyote vinaonyesha viashiria. Refa aliyechezesha mechi na Singida BS na Simba ana viashiria vya rushwa, kwa sababu magoli aliyokataa na hakuna kitu kilichosemeka wala kufungiwa, maana yake wameridhika na ile nini na ile mfumo ule refa. Sio vizuri?
Nakupata.
Kwa sababu yeye alikataa na wao alitaka akatae na wale wake ingeweka ingefungiwa. Yaani tarehe singefika. Ingeweka penalti zile mbili, huyu refa asingechezesha mpaka ligi inaisha. Mama yangu mimi nakwambia. Bodi ya ligi hiyo.
Hiyo bodi ligi.
Sasa bodi ya ligi hii tukitoa Uyanga iliyokuwa nao na Usimba waliokuwa nao, tuongelee soka la halisi kabisa.
Ndio.
Bodi ya ligi haina macho ya kutupeleka mbali wa Tanzania kwenye mfumo wa soka la miguuni, kwa sababu leo hawachanganywi Simba na Yanga tuna wachezaji wa kimataifa walio wengi na ndio wana perform hapa nchini kwetu, tunaonekana ligi yetu ni bora. Hawa wetu sisi hawa tunaoandaa 2027 watatokea wapi?
Hapo hapo. Kama walipotokea.
Wapi?
Si hapo.
Wapi?
Hapo.
Aje na akademi Yesu. Kwa hivi hivi hapa hamna kitu kaka. Serious, yani ngonjera tu.
Ni ngonjera.
Na kama tutaenda kwa mfumo huo bodi ya ligi 2027 ngonjera, wanamchosha mama hawa.
Wanamchosha.
Wanamchosha mama hawa. Mama atoa pesa zake kimataifa, mitimu ifiki mbali, kumbe bodi ya ligi kwa sababu kutubeba beba. Tazama mechi ya jana sasa. Watu hawajui kweli kama leo game mvua, ina maana hata mamlaka ya hewa wanatazama usiku kwenye TV zao.
Tazama.
Yaani vitu vibao, yani hawaingiliani kabisa, yani useless brother. Mimi nakwambia ukweli, nauma. Sio serious. Ifike mahala tuambiane ukweli kwa niaba faida ya soka la Tanzania. Bodi ya ligi haipo. Tusiongopeane pale, kuna wajanja wa mjini.
Kina Kasongo hao.
Sasa kichefu la mwisho la kumalizia malizia.
Ala kumalizia bado narudi hapa kwa Mheshimiwa Makonda. Tunamuomba sisi.
Namuomba.
Kama mimi mwananchi na wananchi. Na wananchi. Sasa swala hili linawakera wananchi, hata baadhi ya wao wanaojiita wenye nchi. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa matokeo, kwa ishu ya jana, sio siri, watu wengi imewagusa. Tena mpaka baadhi ya washabiki wa Simba wenyewe wamekaa wanajiuliza, sasa mimi imekuwaje? Mbona mechi ya Yanga na mitope pale imechezwa? Sasa sisi tu wale kama godoro hawana. TFF wakajiandaa. Hivi viwanja wanasimamia nani vya soka Tanzania? Ligi ya tano Afrika kiubora, viwanja ikinyesha mvua tu hakuna kitu, hata mitaro ya dharura hakuna. Jamani, upigaji gani huo sasa? Wanapiga mpaka kwenye sifuri. Hawa bodi ya ligi ndio shida. Serious nakwambia. Ami wengine wafikie tatizo la soka Tanzania kuwa bovu, marefa haya, refa wa dabi kanalipo 600,000. Unajua hiyo? Unaifahamu?
600,000.
Refa anachezesha dabi Zanzibar 600,000, refa wa dabi.
Ni nyingi kidogo.
Haya, kama refa wa dabi 600,000 wamebakia watakosa kula rushwa, niambie mwenyewe.
Ah, lazima wataokota sasa.
Kama kuna refa alipo milioni 1 dabi ajitokeze. Refa wa dabi 600,000. Hao wamebakia mechi za kawaida bei gani? Niambie ndugu mtangazaji hapo. Kasoro 150,000, 200,000, wengine inawezekana mpaka leo wanadai humo bodi ya ligi.
200,000.
Na ndio maana marefa kuongwa na ni kitu cha urahisi. Marefa wa Tanzania si walaumu upande mwingine, upande mwingine walaumu njaa.
Kumbe
njaa ndio inawaponza marefa Tanzania. Mtu kama dabi 600,000 ya kawaida laki kama kwa Wahindi vile kwa siku 7,000 10,000. Na ndio maana hawa jamaa wanakataa magoli ya waziwazi, tusiwalaumu sana njaa. Bodi ya ligi wanaminya hela.
Oh.
Aniambie hapo sasa.
Ah, okay.
Tuulizane, refa anachezesha dabi analipwa 600,000. Dabi Afrika ni ya tano, refa analipwa 600,000. Huu sio kama unyonyaji wa kipesa ni nini?
Ni unyonyaji wa kipesa unaona?
Bodi ya ligi nao wachunguzwe, hawa kuna jambo lipo nyuma la upigaji hela. Haya, kama huyu refa wa dabi 600,000, aniambie marefa mechi nyingine bei gani? Sio kwa Wahindi kwa siku 700,000, nani 7,000 au 10,000, 300,000 hiyo au 150,000. Na ndio maana marefa wanakuwa badilifu wa mechi, wanatubeba sana Simba na Yanga. Hapa tunaambia ukweli.
Sasa bwana kichefuchefu, mimi naona kama nikushukuru, muda unazidi kwenda, tukutane baada ya mechi au unasemaje?
Ah, Mungu akujalie, si umenitafuta mwenyewe?
Inshallah.
Bodi ya ligi nazingua.
Inshallah.
Inshallah.
Funga lakini.
Na mimi? Mimi nimefunga, ngombe nimetoa draw.
Naona fomu imepanda.
Wamelipandisha bodi ya ligi.
Umemaliza maji jasho kibao.
Bodi ya ligi, yani uone jasho hili. Hawa hata mmoja aliyefunga hawa.
Japo ulifanya zote ametoa.
Bodi ya ligi funga yao yote yani. Washabiki wa Yanga sasa wametupeleka peponi kenge hao.
Shukrani sana.
Waende.